Taa ni kukubali agizo. Kwa hiyo sio waheshimiwa wanakupangieni tu mambo na nyinyi mkasema ndo agizo la serikali namba 1 limetoka. Namba 1 nani kakwambia? Haya ya huku namba 1 zaidi, mbona hamtekelezi? Azimio namba 5, sijui azimio namba 18, mambo ya ajabu ajabu. Nyinyi mkawa mko mbio kuyachukua hayo na kuyafanyia kazi. Haya yaliyotoka kwa huyu aliyewaumba hamyapi umuhimu kiasi hicho. Wala tuti' man, usiwe mtiifu kwa mtu yote ambaye aghfalna qalbahu, moyo wake tumeughafilisha, tumeusahaulisha kabisa, baada ya kutaka wenyewe umo kusahau. An dhikrina, kutukumbuka sisi. Moyo wa mtu sisi hautujali, hautukumbuki, wewe utaukubaliaje maamuzi yake? Watabaa hawahu, akawa anafuata matamanio yake. Wakana amruhu furuta, mambo yake yakawa hayakufuata utaratibu. Mambo yaliyofuruta maana yake yako nje ya utaratibu. Kwa hiyo maneno ya Kiswahili mara nyingi yanachukuliwa kwenye lugha ya Kiarabu. Kiswahili kina thuluthi mbili ya maneno yanayo asili ya Kiarabu. Kwa hiyo wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina watabaa hawahu wa kana amruhu furuta, usimtii mtu yoyote ambaye moyo wake tumeusahaulisha na kutukumbuka sisi, maamuzi yake hayakubaliani na kitabu chetu wala maagizo yetu, na halafu akawa anafuata matamanio yake. Matamanio ya watu ni yale ambayo wanakaa kwenye vyombo vyao vya maamuzi wakaamua tu kupitisha. Weka mswada huo, urekebishe kifungu hichi kipitiwe tena, sijui hili tulitungie sheria mpya. Wao kutunga tu matamanio yao wanayoyafanya pale ni maamuzi ya akili zao za kuzaliwa. Hakuna kitabu wanachotegemea wala mtume wanayemnukuu, basi ni akili zao tu wenyewe wanapanga. Mtume akaambiwa mambo ya kupangwa na watu yeye hayamuhusu. Wala tuti man, usimtii mtu yoyote ambaye aghfalna qalbahu, moyo wake tumeughafilisha, an dhikrina, na kutukumbuka sisi, watabaa hawahu, akawa anafuata akili yake inavyotamani. Wakana amruhu furuta, na mambo yake yakawa yako nje ya utaratibu, yamepindukia mipaka. Wa qulil haqu min rabbikum, unapohutubia ukizungumza nao waambie ninachokisema mimi ni haki inayotoka kwa Mola wenu. Haya siyo maneno yangu, sikutunga mimi, nimetumwa niwafikishie ujumbe huu. Faman shaa falyu'min, atakayetaka mwenyewe akiona kuna maslahi naamini ni salama yake, bora ayaamini maneno haya. Waman shaa falyakfur, atakayejisikia vinginevyo na akatae na ayakufuru. Lakini vyovyote utakavyoamua ujue kutakuwa kuna matokeo mawili vile vile. Kwa aliyetaka kuna matokeo yake na aliyekataa kuna matokeo yake. Aliyeona ni busara kufuata maagizo ya muumbaji wake atakuwa mahala pake atafikia, na aliyeona hayana maana maagizo ya muumbaji wake kuna mahala pake atafikia. Inna a'tadna lidhalimina naran, sisi tumeandaa kwa watu wanaodhulumu nafsi zao wenyewe, tumewaandalia moto. Kama wameridhika na matokeo hayo, basi na wakufuru maagizo ya Mola wao, wafanye wanavyopenda wenyewe, lakini matokeo yao ni moto. Inna a'tadna, sisi tumeandaa, lidhalimina, kwa ajili ya watakao dhulumu nafsi zao, naran, tumewaandalia moto. Ahata bihim suradiquha, moto uko katika eneo maalum lililojengewa, kuta zake zilizodhibiti huu moto zitakuwa zimewazunguka kila upande, hamna kukimbia humo wala kutoroka. Wa in yastaghithu, na watakapotaka msaada kutokana na joto kali na kiu kubwa, angalau wapewe kinywaji kupoza koo. Yughathu bimain kalmuhli, watapewa msaada wa kinywaji cha maji yaliyochemka sana, yako moto kama shaba iliyofikia kiwango cha kuyeyuka. Yashwi lwujuha, kinywaji hichi kabla ya kufika mdomoni, kikikaribia uso tu, uso utababuka ngozi yake kwa ukali wa moto wa hicho kinywaji. Sasa ngozi ya uso inababuka kwa kopo la kinywaji. Kinywaji hicho unatakiwa ukinywe, sijui tumboni inakuwaje. Taqataa maahum, machango yao yatakatika tu. Maan hamiman, maji ya moto mno. Fayuqatiu amaahum, yakishafika tumboni Yatavuruga chango zote. Kwa hiyo hichi ndo kinywaji chao watakapotaka msaada wa kinywaji. Sasharab ni kinywaji kibaya kilioje hichi. Wasaat murtafaka, na ni mapumziko mabaya mtu kwenda kupumzikia kwenye hali hii. Kisha jituma sana duniani, kafanya mambo mengi, pirika hizi na zile, halafu kule watu wanakotaka kwenda kupumzika, yeye anaambiwa wewe mapumziko huna, ni adhabu. Maisha yenyewe yaliyobakia yote ni hivyo. Saat murtafaka, mahala pabaya sana pa mtu kusuhubiana napo, akaona hapa ndo pa mwisho pa kufikia pa kupumzika, ni mahala pabaya. Ukikosea utaratibu, hukuyafuata maagizo ya aliyekuumba na ukaiona akili yako inatosha kukuongoza mwenyewe, matokeo yako ni hayo. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika watakaoamini maagizo yaliyotoka kwa Muumbaji na wakayatia katika vitendo wakafanya mambo mema, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatutapoteza malipo ya mtu aliyefanya vizuri. Kila aliyefanya vizuri basi ujira wake ataukuta. Kama alimfanyia yule mlipaji, basi mlipaji atamlipa tu. Kwa hiyo aya yetu ya leo inatusomesha hivyo. Tupo duniani pamoja,